Shekhe yupo alhamdulillah, na tayari ameshafika hapa, basi inshallah yeye ataendelea na darasa zake za kila Ijumaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina ujumbe mfupi sana. Ujumbe wangu unasema ya kuwa ijue dhambi ambayo Allah hawezi kukusameh mpaka akusameh kiumbe mwenzako. Ijue dhambi ambayo Allah hawezi kukusameh mpaka akusameh kiumbe mwenzako. Kuna dhambi na kuna kosa ambalo ukilifanya tu basi ni vigumu wewe kusamehewa na Allah jalla fi ula mpaka pale atakapokusameh kiumbe mwenzako. Ndugu zangu, mwanawachuoni Sufyan ibn Uyayna anasema, na Sufyan ibn Uyayna ni ahadu salafina salih, ni mmoja katika wema waliopita. Alikuwa akipenda kusema innal ghiba ashaddu inda Allahi min az-zina wa shurbil khamri, hakika ya dhambi ya kusengenya mbele ya Allah ni jambo zito mno kuliko hata dhambi ya zinaa na kunywa pombe. Haya ni maneno yaliyosemwa na mmoja katika wema waliopita maarufu sana, anaitwa Sufyan ibn Uyayna. Anasema innal ghiba, hakika ya kusengenya, innal ghibata, hakika ya dhambi ya kusengenya, ashaddu inda Allahi, ni jambo kubwa, ni kuzito, ni nzito mno mbele ya Allah, min azina, kuliko zina, wa shurbil khamri, na kuliko hata kunywa pombe. Alipoulizwa wa kaifa dhalika, na inakuwaje hivyo? Yani dhambi ya kusengenya wewe uichukulie kwamba ni dhambi nzito na kubwa kuliko hata zina au kunywa pombe. Akajibu akasema innal abda idha zana au shariba al-khamra, mja akizini au akanywa pombe, tilka khati'atun fima bainahu wa baina rabbih, au dhalika dhanbun fima bainahu wa baina rabbih. Makosa haya aliyoyafanya ya kuzini na kunywa pombe, anasema ni makosa baina yake na baina ya Mola wake, ni kosa baina yake na baina ya Mola wake. Amma alghiba, amma dhambi ya kusengenya, Fahiya bainaka wa baina man ightabtahu, ni kosa ambalo ni baina yako na baina ya yule uliyemsengenya. Anasema innal abda idha zana, mja akizini, au shariba alkhamra, au akanywa pombe, thumma taba, kisha akatubia, thumma taba anhu, kisha akatubia kutokana na makosa hayo, taba Allahu alayhi, basi Allah atamfutia makosa yake. Amma alghiba, amma dhambi ya kusengenya, la yaghfiruha Allahu, ay alghiba, hatta yaghfiraha sahibuhu, Allah hatakusameh dhambi ile mpaka yule muhusika uliyemkosea, mpaka yule muhusika uliyemsengenya, mpaka yule muhusika uliyemponda, mpaka yule muhusika uliyempaka matope, mpaka yule muhusika uliyemtia madoa, mpaka yule muhusika uliyemvunjia heshima yake, ili hali yeye hajui kwamba wewe huko unamharibia heshima yake. Hatta yaghfiraha sahibuhu, mpaka akusamehe yeye. Kwa hiyo leo tunaishi na maneno ya mwanachuoni mkubwa kabisa anaitwa Sufyan ibn Uyayna, pale alipotuambia ya kuwa dhambi ya kusengenya ni dhambi nzito mbele ya Allah kuliko hata kuzini au kunywa pombe. Ushahidi wake anasema kwa sababu ya madhambi ya kuzini na kunywa pombe ni dhambi, ni makosa ambayo direct umemkosea nani? Hayo ni baina yako wewe na nani? Na Allah. Na Allah miongoni mwa desturi zake, ukimkosea direct na ukamwelekea direct na kutubia, anafanya nini? Anakusamehe na kupokea. Kwa mantiki hii, ni kweli si kweli kwamba dhambi hii huenda ikawa ni kubwa kuliko kuzini na kunywa pombe? Eh? Ni kweli eh? Tayib. Usije ukanituhumu ukaniambia nimekuja kudogesha zinaa na ulevi. Maana hakuna watu wenye dhana mbaya na tafsiri mbaya kama Waislamu. Huwa hatuna tabia kutafsiri vizuri. Wanaitaka kuna positive na negative. Sisi siku zote tunatafsiri vipi? Negative. Hatuna positive sisi Waislamu wa zama hizi. Dhambi ya zinaa ni katika madhambi makubwa. Al-Imamu Dhahabi ametunga kitabu akakiita Al-Kabair. Humo ndani amekusanya madhambi yote makubwa. Kwa sababu madhambi yanagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Qur'ani yenyewe inathibitisha hilo katika Suratul Najm. Allah anasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahish, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na machafu yale, isipokuwa madhambi madogo madogo. Kwa kuna madhambi madogo ambayo tunaweza kama binadamu kimaumbile tukayafanya tofauti na yale madhambi makubwa, ili uyafanye maana yake umekusudia. Tuko pamoja Waislamu? Zinaa inaingia kwenye dhambi gani? Madogo madogo, makubwa makubwa? Madhambi makubwa. Katika hadithi sahihi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaa ameipa nambari 2 kwa ukubwa. Ameipa nambari 2 kwa ukubwa. Ina maana zinaa inashika nafasi ya pili. Akaulizwa Mtume, ayu dhambi inda Allahi a'zamu, Dhambi gani mbele ya Allah ni kubwa kuliko madhambi yote? Akasema antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Allah mwenza na mshirika, bimaana kufanya nini? Shirki, ili hali amekuumba yeye peke yake. Kisha akaulizwa thumma ay, kisha dhambi gani inayofuatia kwa ukubwa? Akasema an yadaa ar-rajulu fi nutfatan fi au an tadaa nutfatan fi rahimin la yahillu laka au kama jaa an rasulillah. Akasema dhambi ya pili kwa ukubwa ni mtu kumimina matone yake ya manii katika kizazi ambacho sio halali yake. Maana yake nini? Kuzini, eh? Na leo zinaa imeenea, hakuna aliyopona zinaa. Mchana muumini mzuri, usiku mademu kibao. Maal asaf, hata sisi tunaofanya da'wa tunawahubiria huku ya kwetu anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu, sisemi wote. Na leo siku tukitangaza hapa uwanja wa Taifa, tukutane hapa, wanawake wote walioziniwa, mashekhe njoeni, tutaumbuka. Na ndio maana madhambi haya mawili ya shirki na zinaa huyasikii mara kwa mara kwetu. Nani mara ya mwisho amesikia dhambi shekhe akizungumzia topic zinaa tu? Anyanyue mkono hapa, mnafika 200 na kwenye msikiti humu ndani. Anyanyue mkono imamu wako. Na inawezekana umemsikia tu kwenye khutba, amepita tu, lakini mada yetu ya leo zinaa. Mwanzo mwisho dakika 40 30 tunaishi na zinaa tu. Ilikuwa hivyo? Hapana. Unaona habari hiyo? Mimi nauliza, sitaki shekhe awe na topic nyingine, zinaa imepitia tu. Shekhe aseme leo tunaishi na zinaa. Bali zinaa sasa hivi shekhe wangu imekwenda mpaka imekuwa watu wanazini na kuwazini wanawake kinyume na maumbile. Hawakutosheka na kule, wakaenda na kule zaidi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini yule mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'min. Na katika riwaya akasema zani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u al-qamisu min ar-ra's, mzinifu anavuliwa imani kama vile kanzu inavyovuliwa juu ya kichwa. Na imada alhamdulillah tumeshawahi kuzungumza mara kadhaa wa kadhaa, na sasa tutairudia ndani ya mwaka huu biidhnillahi taala. Tuseme inshallah, ila msinikimbie tu, mujai kwa wingi muone madhara yake. Maana mna tabia nikiwatangazia kichwa cha habari huwa mnaingia mitini. Nikianza kutazama sura za umini wangu naona ngeni ngeni, mbona zile nilizozizoea sizioni? Mtu kashikilia moyo yuko kwenye mahema kule, inshallah malize haraka, inshallah malize haraka. Lazima tupige nondo ili tubadilike, lazima tuhofishane ili tubadilike. Mwanachuoni mmoja anasema ni starehe fupi sana, uhondo wa dakika 5 inakuletea madhambi ya milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wazinifu wakali kweli kweli kwa mabinti zao na dada zao, wanawachunga hatari. Na Alimamu Shafi'i anasema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi ad-dirhami, atakaizini kwa pesa kamlaghai mtoto wa Kiislamu, kamzini kwa pesa, nyumbani kwake kutaziniwa bure kabisa. Shekhe, watagawa bure bila ya hela dada zako. Man zana yuzna bihi walau bijidarihi, atakaizini naye ataziniwa hata kupitia katika ukuta wake. Lau kunta ya hadha labiban fafahami Kama wewe kweli una akili na kichwa, wewe ni genius, tambua basi haya. Inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Na vijana wengi wa Kiislamu, vijana wengi wa Dar es Salaam tuna deni nyingi sana, tena madeni mengi sana ya zinaa. Na hakuna deni ambalo maisha yangu sijapatapo kuiona ila deni ya zinaa. Ni deni ya ajabu kuliko madeni yote. Shekhe wangu, umekuja kunikopa 100,000, inaitwa deni. Tukakubaliana kwa muda maalum, muda umefika, nani atakayeniletea pesa yangu ile? Si muhusika, si ndio mrejesha nani? Mrejesha nini? Deni. Lakini deni ya zinaa, anasema Imamu Shafi'i, inna zina dainun, hakika ya zinaa ni deni. Fa in iqtaradhtahu, pindi tu utakapoikopa hiyo deni, utakapoichukua hiyo deni, kana alwafa min ahli baitika fa'lami, mlipaji si wewe tena. Waendelea kukopa tu, leo Hadija, kesho Halima, kesho kutwa nani Mariam. Imam Shafi anasema walipaji watatoka wapi, shekhe wangu? Kwa ndugu zako. Ukikopa mara moja mke wa mtu, dunia ni malipo na malipo ni hapa hapa, hautokufa mpaka mke wako naye aziniwe, ujue au usijue. Mama nani ataziniwa tu kwa sababu wewe umechukua mke wa mtu. Sasa kama una akili zako timamu, acha kuzini. Ukisema mimi nimezaliwa peke yangu, sina dada mie, shangazi huna, mama mdogo huna, mama mzazi hayupo. Yaani unaweza kashangaa mpaka mama, subhanallah, mtu mzima anakata kamba, mpaka unajiuliza mama karogwa? Hakuna hasadi wala kurogwa. Mama analipa madeni ya mtoto, automatically mama kabadilika, mtoto kambadilisha. Ndio ilivyo dhambi ya zinaa. Na wazinifu hawana akili, hawako sawa sawa. Mimi nitakupa mfano mmoja tu. Kila mwanamke kwa mzinifu ni mzuri. Kila mwanamke akipita tu anamkodolea macho. Na anapotaka kumsimamisha yule mwanamke anamwita anti. Sasa ushamwita anti, wamtakia nini? Unataka kumzini anti yako? Sister, Sister Saman, ushampa cheo cha kuwa nani? Dada yako. Wamtakia nani kama wewe sio mwehu wewe? Waislamu, mada yangu sio zinaa mimi. Lakini tukiweza kutiririka na zinaa na yule kijana wa Madina alikuja kwa Mtume akamwambia hata jihadi niko tayari kupigana. Ya Rasulullah, sheria zote za dini nitafuata. Mimi nitafanya chochote, hata ukiniambia tembea juu ya bahari nitatembea. Ni vitu vyote mimi nafuata, kasoro mimi na ubovu tu. Ubovu wangu mimi bana, siwezi kukaa bila kuzini. Niruhusu peke yangu, taruhusu peke yangu tu niruhusu. Afu utaona mimi nitakavyowashughulikia makafiri kwenye jihadi. Maswahaba wakapaniki, wanataka kumshughulikia msikitini. Huna adabu wewe, unaongea nini mbele ya mtume wewe? Kosa wewe nidhamu. Mtume akasema mwacheni, mwacheni, njoo njoo, aje mmoja tu nitolee mfano, njoo che, njoo, usiogope, wewe sio mzinifu, njoo njoo. Unaweza kuogopa tena bwana. Hebu kaa hivyo ulivyokaa kama tahiyatu. Na mimi nikae nitoe mfano wa kukaa au mtakuwa mninioni? Magoti kwa magoti mtume apipiga naye. Kamsogeza. Sikatamka maneno mazito, lakini mtume alikuwa mwalimu. Akamwambia atardahu li ummik, wewe una mama wewe? Akasema ndio. Mama yako mzazi utaridhia ziniwe? Kijana akasema hapana. Na huyu vile vile akasema hapana. Baba unaitwa nani? Ha? Abdurazak anasema hapana. Atardahu li ukhtik, dada yako utaridhia ziniwe? Akasema hapana. Atardahu li khalatik, anti yako utaridhia aziniwe? Akasema hapana. Atardahu libnatik, binti yako utaridhia aziniwe?
Akasema hapana. Atardahu li zawjatik, mke wako utaridhia aziniwe? Akasema hapana. Na Abdurrazzaq anasema hivyo hivyo. Mtume akamwambia kadhalika nnas, basi vivyo hivyo watu. Utakayemzini ama atakuwa mama wa mtu au binti wa mtu au shangazi wa mtu au dada wa mtu au mke wa mtu au binti wa mtu, ama sio? Hakuna mwanamke uyoga bakaota tu kwenye majani, si ndivyo eh? Akaba kadhalika nnas, basi ni vivyo hivyo watu hawaridhii familia zao kuziniwa. Kisha Mtume akamwambia njoo, sogea, usina wasiwasi, mimi natoa mifano, mimi sio mtume wala sio wewe yule kijana, usina wasiwasi. Mtume akachukua mkono wake, mkono mtukufu ule, akamwekea kifuani, akamwombea dua ngapi? Tatu. Sema Allahumma tahhir qalba, ewe Allah nakuomba utaharishe moyo wake. Hizi fikra mbaya zote ziko moyoni, huyu moyo ndo umeshabeba ya mambo. Tahhir qalba, utaharishe moyo wako, usafishe moyo, usiwaze tena haya mambo ya kipuuzi. Wahassin farja, na utupu wake mlindie ya Rabbi asizini. Waghfir dhanba, na umsamih makosa yake huyu kijana. Basi huyu kijana anasema, Mtume ananyanyua mkono, sikashamaliza kuomba dua, ananyanyua mkono anasema, kuna mtu anachukia dhambi ya zina kama mimi. Tumswalie Mtume. Kwa hivyo hata mimi na wewe pia ni sunna kuwaombea vijana wanaopenda ya mambo wabovu wabovu hawa. Shike moyo, mwambie Allahumma tahhir qalbah, ewe Allah utakase moyo wake. Wahassin farjah, na ulinde utupu wake asije kukuasi huyu. Waghfir dhanbah, na umsamih makosa yake. Tu pamoja Waislamu? Kwa hivyo madhambi haya zinaa, kunywa pombe ni madhambi mazito, na kigezo cha kujua kwamba dhambi hii ni katika madhambi makubwa au madogo ni kigezo kimoja. Dhambi yoyote itakayotajwa ndani ya Qur'ani na ikakemewa na kuahidiwa ahadi ya adhabu, hiyo ni katika madhambi makubwa. Zinaa imo haimo? Hebu sikiliza hii aya hii, siku nyingi hatujaisikia hii. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie. Allah akasema msizini au msikurubie. Sasa ikiwa kukurubia kumeharamishwa, je kuzini si kumeharamishwa zaidi? Ili mtu azini from nowhere tu kama jogoo kampanda jogoo kwa sia ya binadamu, au kuna process hivi? Ushakumwona mtu tukakutana mwanamke hapo hapo pup pup kampanda? Haya ni mambo ya wanyama, mbuzi, jogoo. Tena mjogoo lazima na kidogo aandae mazingira, afanya miguu hivi, ama sio? Jamani, sio tumefuga, msishangae. Sasa binadamu si anaanza? Ndio wanawachuoni wakasema nini? Wakasema nadhratun, kwanza kigezo, yani ile sababu ya kwanza ya mtu kuzini, nadhratun, kutazama. Ukishamtazama vijana, Sheikh Ahmad wamejisemea utamaindi, si ndio hivyo eh? Nadhratun, kwanza akamtazama. Akishamtazama Ibilisi anamwambia chuma hicho hicho chuma, binti katulia huyo. Fabtisamatun, baada ya kutazama anamchekea na kumtabasamia, ana smile. Kuna watu kiboko, kuna watu viboko. Yaani wanawachuoni wameeleza, yani anaweza akamchukua mwanamke bila wasiwasi kwa kumchekea tu. Wamekutana kwenye mall, kamuona ana viishara vyake, anampiga tabasamu tu, akimchekea binti kacheka, Ibilisi anambia tayari wanaingilika huyo. Na mwanamke ukikutana na mwanaume kakuchekea kasmile, wewe Piga sura ya kazi, usimchekee. Nadhratun, kwanza anatazama. Fabtisamatun, jambo lilobakia ni nini? Anatabasamu. Mimi nimeona Marekani huko. Marekani wanawake wote wakikuona wanakutabasamu kama wanakujua vile. Ndio hulka wazungu inaonekana eh? Akikuona anacheka. Hai, anakuchekea. Sasa kibongo bongo si kwamba anakutaka huyo, ndio kwa yani hii ni kikwao, ndio kwa hivyo. Tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo anaanza kucheka, akicheka na binti kacheka. Fasalamun, kinachofuata nini? Salamu. Hebu nipe salamu zenu zile. Eh? Mambo. Basi binti akamwambia poa. Ah, mashallah, mashallah, angalia neno lipo kwenye Qur'ani. Mashallah ipo kwenye suratu Al-Kahfi. Walaula idh dakhalta jannataka qulta mashallah. Mashallah, umependeza. Mwanamke asiyekuwa na adabu, asante. Huyo shekha anaumia huyo, anaelekea huyo. Huyo shekha anazidi kufunguka. Lakini kama binti ko strong, umependeza, inakuhusu nini? Hujazodoka. Utaongeza neno pale. Kwa hiyo nadhratun, anatazama. Fabtisamatun, anamtabasamia, si ndio hivyo eh? Fasalamun, anamsalimia. Baada ya kukuitika salamu, fakalamun, inafuata maneno. Unaitwa nani? Naitwa Zawadi. Ah, jina lako zuri kama we mwenyewe. Asante. Shehe, umejuaje? Unaweza kuniuliza eh? Ndio tumesema pale hapa tusidhaniane vibaya, si ndio? Kwanza mi kijana, lakini sio kijana nimefanya mambo haya. Mimi niko tayari kushika msahafu, tukutane msikitini mimi na wewe tuape nani ameshaye kuzini maisha yake. We hapa, mimi na hapa. Tufanye mubahala. We ufe ndani ya mwezi na mimi nife ndani ya mwezi kama tumeshaye kuzini. Ambaye yuko tayari kujikomita aje tu hapa. Tupige dua mimi na yeye hapa. Naposema mimi kijana sina maana nimepitia hayo jamani. Kijana naishi kwenye mazingira sio ya Maka na Madina. Ni Maka na Madina. Ukitoka hapo utakutana na vitopu vile vimejaa. Si unaona? Si tunasikia? Hata uwe shehe zama hizi mpaka nyimbo za Diamond utazisikia. Unajua Sheikh Abdul Qadir kuna kusikia na kuna kusikiliza. Unajua tofauti ya maneno haya? Eh? Kwa tunasikia sisi. Tunasikia mambo yanavyokuwa. Na dunia hiyo wanasema ni dunia ya utandawazi. Kwa hiyo tunaona dunia media mingine tunaona kwenye media. Kwa hiyo fasalamun fakalamun, baada ya maneno famawidun, wanapeana nini? Promise, ahadi. Sasa maneno haya akasema mwanawachuoni wa karne sijui mia ngapi zilizopita. Angelikuwepo angesema kwanza wangepeana Facebook zao na namba zao za simu. Lakini siku hizo wakishajuana namba. Naomba namba yako ya simu. Na alivyokuwa fedhuli haombi namba, anaomba na ya WhatsApp. Ya WhatsApp, wama adraka ma WhatsApp. Baada hapo faliqaun, wanapeana promise, ahadi, tukutane lini, wanapeana namba za simu. Kinachofuata ni kukutana sasa. Na mimi nakumbuka miaka ile nasoma, nacheza mpira, natokea pale maeneo ya Chang'ombe naenda kucheza mpira Tandika Mabatini. Na kilichonifanya niache mpira, nilikuwa nacheza mpira mguu wa kushoto mpaka leo. Kilichonifanya niache mpira, kundi tunavua, kundi tunavaa. Miaka 90 kulikuwa hakuna jezi, mnajua hilo. Sasa kila kinichagua mimi naingia kwa wale waliovua. Sasa ile habari ya kitoto pale mkishavua aliyebalea anajulikana dakika moja. Si mnajua hizo habari? Maziwa yale ya kiume ukianza kubalea vinaonekana. Akasema huu mchezo gani tunachorana bwana, mimi sichezi mpira tena. Sasa siku nakumbuka tumetoka kwa miguu toroli tunaenda kucheza mpira. Kwa miguu kote tunakata Kibasila, polisi cha ng'ombe tunaenda kucheza. Sasa yuko na vijana wenzangu, jamaa anamlalamikia mwenzake kila kimtaka yule binti, kaja bwana. Mpaka chumbani bwana, kanikubalia kufika bwana. Nikimshika mgumu.
Nikimwambia sasa vipi basi? Basi tufanye hivi, jamaa anambia wewe hujui. Kama yule kushaka naye hivi na hivi, yule utakiwe kumsemesha, yule ni kuanza kumbusubusu tu, kama vile jifanya unazo. Yaani mpaka leo kuna vitu sijasahau, kuna vitu nasahau utotoni, kuna vitu usahau. Sasa hao wataalamu. Sasa wataalamu hao ndio Mtume aliwakuta usiku wa Isra na Mi'raj, walitiwa katika tanuri kama chupa ya Pepsi. Chupa ya Pepsi chini kupana, sio juu kwembamba. Mtume anasema wamemiminwa humu ndani wake kwa waume wako uchi wanyama wanaunguzwa. Mtume akasema, Jibrili, nani hawa? Tanuri chini kupana juu kwembamba ili wasitoke, na wanachemka ndani ya tanuri, wako uchi. Akasema hawa ndio walikuwa wazinifu wa kiume na wa kike. Na wasiwasi, nina wasiwasi katika tanuri hiyo vijana wa Kitanzania tutakuwa wengi kuliko East Africa yote, kwa sababu moja ya vigezo vikubwa vya zinaa ni mziki, na Tanzania mziki ina mata kuliko kila kitu. Waimbaji, wasanii wakubwa wanakubalika duniani wanatokea kwetu wote, na asilimia 99.9 ni wazinifu, wananuka tena wana uvundo wa vijana, na kila kukicha wanaziniana wao kwa wao na kuzini wanawake wa watu, na hata wanazini na kuzaa watoto wa kwanza, wa pili, wa kumi, na mtu kuoa hataki. Na nyimbo zao zote, mpenzi uko wapi, unaambia nikufate. Ndio maana wanawachuoni wanasema Qur'ani imeharamisha nyimbo na mziki kwa sababu ni chachu na chanzo cha maasi na zinaa. Anitajie mtu hapa nyimbo ya Alikiba au Diamond ambayo inahusia watu wa swali, anitajie. Au mmoja anasema jamani tuache kuzini. Yaani maneno ya Imam Shafi, mimi nitawatungia mstari wa Imam Shafi. Mwenye kuzini naye ataziniwa, atakayezini kwa pesa kwake kutaziniwa bure. Haya maneno akayatungia mashairi, akayapigia mstari, akayaimbia. Kwa hiyo utaona yote ni mapenzi, sijui kama nini, sijui kitu gani, kitu gani. Kwa hiyo Waislamu, mimi mada yangu sio zinaa, lakini nimehamasika kidogo. Hii mada inahitaji hasa, na nyinyi mtaniambia nitolee khutba au nitolee muhadhara. Mnasemaje? Muhadhara au khutba, ipi nzuri? Yote mawili. Uzuri wa muhadhara lazima mkapiga mpaka saa 2:30, mpaka 3 kasoro, lakini khutba ina muda wake, tutaangalia. Lakini siku tutakapotangaza nyinyi mnisaidie kuitangaza hii mada. Waislamu, narudi pale pale, kosa na dhambi ambayo Allah hawezi kuisameh mpaka kusameh nani? Kiumbe mwenzako. Dhambi gani? Dhambi ya kusengenya. Kusengenya ni nini? Naomba nimalizie hapa. Hadithi ya Abu Huraira katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliuliza akasema, atadruna malghiba, je, mnajua nini maana ya kusengenya? Masahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wenye kujua, sio? Akasema alghibatu, kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrah. Maana kusengenya ni kumtaja vibaya mtu ambaye hakuwa na wewe pale. Na wasengenyaji wote duniani ni wanafiki na ni waoga. Narudia, wasengenyaji wote duniani ni wanafiki kisha waoga. Wakimkuta muhusika hawawezi wakasema yale walioyasema wakati hakuwepo. Tena kukutana na shekhe wanaweza wakampamba, hata wakampamba na kumpaka mafuta kwa mgongo wa nyuma wa nini, mgongo wa nini, wa chupa, kwa mgongo wa chupa. Alhabibi, salamu alaikum, mashallah, alhabibi, alhabibi nyingi. Alhabibi maana unajua eh? Kipenzi, yani unamwosha, unampenda ndugu yako, kumbe mkiwa upo kijiweni unamsaga kweli kweli muislamu mwenzio. Sasa Mtume akasema kusengenya ni kumtaja mtu asiyekuwepo pale katika eneo lile, lakini umemtaja kwa ubaya. Mfano tu tumekaa mimi na nyinyi, kijana msomi Abdurrazzaq, unasoma shule gani mashallah? Eh? Kingugi.
Mbagala Kingugi. Mimi namsifia Abdurrazak, mashallah, mtoto mzuri, ana adabu, amesoma, hayupo, lakini nimemsengenya kwa mujibu wa hadithi hii? Sikumsengenya. Ili nihesabiwe nimemsengenya, nifanyeje? Namsema vibaya. Waislamu wa zama hizi, tunapokuwa mmoja wetu hayupo katika eneo lile, huwa tabia zetu kumzungumzia vizuri, kumzungumzia vibaya. Asilimia 99.9 sisi tunasengenyana, tunatetana sana sisi Waislamu wa zama hizi. Alafu na sisi tuliobakia tuna masikio ya kunasa usengenyaji. Hasemi mtu topic hii hatuitaki. Hii ni dhambi kumzungumzia mtu asiyekuwepo. Nitampigia simu kesho aje maskani uyaseme hayo hayo. Anakubali kuyasema tena hayo hayo. Nyinyi mnafurahia? Mimi nakwambieni. Mimi namjua yule. Asiwababaishe yule. Yule iko hivi yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na maswahaba aliposema dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako asiyekuwepo kwa kitu anachokichukia. Wakasema araaita in kana fi akhi ma aqulu ya Rasulullah, wasemaje ikiwa nimemzungumzia hali ya kuwa hayuko pale, lakini niliyoyasema ni tabia yake, niliyoyasema ni sahihi, niliyoyasema ni ukweli mtupu, sijamzulia uongo wala sijamsingizia. Tuko pamoja Waislamu? Yaani kwa mfano mtu akilala na koroma au mtu ana tabia yoyote ambayo sio nzuri, umezungumzia kama alivyo, kumzulia uongo ndivyo alivyo. Je, ya Rasulullah, nitakuwa nimesengenya? Hebu msikize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad anasema in kana fi akhika ma taqulu faqad ightabta. Muda wa kuwa umemzungumzia hali ya kuwa hayupo, muda wa kuwa ulichokisema ni kitu kibaya dhidi yake, hata akisikia hawezi kufurahia, hata kama anacho hicho ulichokisema, kisheria mbele ya Allah hukumu yako umemsengenya. Kibarua cha kuzungumzia watu nani katupa? Uhedi master kuzungumzia watu na kujadili nani katupa sisi? Inakuhusu nini wewe? Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nih, ubora wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Anakukera kwa uwizi wake, anakukera kwa ulevi wake, anakukera kwa tabia yake kusema uongo. Mvae uso kwa macho, mpe nasaha. Ukimzungumzia maskani hali ya kuwa hayupo, haisaidii, habadiliki, message haijamfikia, bali siku ya kiyama na uovu wake wote atachukua mema yako kwa sababu ulimsengenya. Kisha Mtume akasema, wa in lam yakun fi akhika ma wa in lam yakun fi akhika faqad bahatta, na ikiwa umemzulia uongo ulioyasema hanayo, ulioyasema hana, basi unahesabiwa umemfedhehesha. Kwa hiyo hapa kuna mambo mangapi? Ukimzungumzia mtu asiyekuwepo, ukazungumzia tabia yake alivyo, hukuongeza hukupunguza, sheria Mtume anasema umefanyaje? Umemsengenya shekhe. Ikiwa hana umemzulia uongo, Mtume kasema nini? Umemfedhehesha. Na yote mawili haya ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, naomba nimalizie kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, masharti ya tauba mbele ya Allah. Ukifanya madhambi ili toba yako ikubaliwe, masharti ya toba ni matatu mpaka manne. Ikiwa kosa ulilolifanya direct umemkosea Allah, masharti ya toba ni mangapi? Matatu.
Na ikiwa kosa ulilolifanya umemkosea Allah kwa kumkosea kiumbe wake, masharti ya toba ni mangapi? Manne. Sharti la kwanza la tauba, an-nadam. Ili utubie juu ya makosa uliyoyafanya, kwanza lazima ujutie. An-nadamu ala ma madha, lazima ujutie juu ya yale yaliyopita uliyoyafanya, usikae ukayasifia. Yani kwamba unatubia lakini nilifaidi, ilikuwa babu kubwa ile jana ile, hatari. Hapana, sheria inakwambia moja ya sharti ya tauba, jutia ukikumbuka yale uliyoyafanya na usihadithie. Leo wako wazee wetu tunawajua, akikaa na vijana anasema kuna kijana sasa hivi, kuna kijana sasa hivi. Enzi zetu tuulizeni, wananijua wote mitaa fulani wananijua mimi. Unajisifia kwa madhambi mzee? Mzee unatakiwa uyafiche, uombe, ujutie. Kwa hiyo sharti la kwanza la tauba ni kufanyaje Waislamu? Kujutia, ni majuto. Sharti la pili la tauba, al-iqla'u wat-tarku, kuiacha kabisa ile dhambi. Sio leo unafanya ukiimiss baada ya siku mbili unarudia tena. Uiache kabisa. Sharti la tatu, an-nadamu as-sadiqu ala adami al-auda. Al-azmu as-sadiqu ala adami al-auda, uazimie kwamba hautorudia. Kwa hiyo sharti la kwanza la tauba kujutia. Sharti la pili kujivua na ile dhambi na kutoirudia. Kosa la tatu ni kuazimia kwamba leo ndo mwanzo na mwisho, kama sigara leo na hapa naacha naacha. Uazimie hautorudia. Ikiwa kosa umemfanyia Allah. Sharti la nne linaongezeka ikiwa kosa umemfanyia nani? Kiumbe mwenzio. Wanasema ni mpaka uende ukampe haki yake. Bwana Abdurazak, samahani tuongee kidogo bwana. Mimi bado niliwahi kukosea Sheikh. Kila tunaposogea tunaelimika, tunasikiliza mawaidha mingi kwa mashekhe mbalimbali. Mimi niliwahi kukosea Sheikh, nimekusengenya. Naomba uniwe radhi Sheikh, nisameh. Na wewe mtu akikwambia hivyo Sheikh, msameh, ana imani iliyomsukuma huyo. Tunaelewana Waislamu? Imani imemsukuma mpaka anakuja kukwambia, anajua kwamba alishakosea. Si ndivyo Waislamu eh? Sasa mwanachuoni Ibnul Muflih akaulizwa, ikiwa mtu unayekwenda kumwendea ni mtata, ngumi jiwe, ngumi mkononi, nikienda kumwambia bwana nisamee, hebu njoo tukutane msikitini, mimi na shida na wewe, shida yangu shekhe, mimi nilikukosea, nilikutaja vibaya kijiweni au msikitini au kwa watu, nimekuvunjia heshima yako, nisamehe shekhe. Wallahi usiponisamehe mimi najua madhambi yangu, thawabu zangu utazichukua wewe. Alafu mtu hakutaka kusikia nini ulichosema, ngumi hapo kaanza. Kumbe wewe ni zako, ndo zako hizo ngumi. Sasa Ibn Muflih anasema ikiwa unayemwendea kwamba hujatibu tatizo umeongeza, anasema basi sharti ligeuze lile, uwe unamwombea dua yeye. Kila ukisema ya Rabbi fulani msameh makosa yake, ya Rabbi mpandishe daraja, ya Rabbi nimemdhulumu yule mimi, wewe unajua nilimkosea, ya Rabbi nafsi yangu inajua mimi nilimkosea sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, ya Rabbi nachelea nikimwendea, badala ya kujenga naweza kubomoa. Sasa wewe afu siku ya kiyama ikifika naambiwa madhambi yote au umefutiwa. Ya Rabbi, mbona mimi sikuombea msamaha madhambi haya? Mbona mimi sikuwahi kuleta istighfar? Fulani njoo, huyu ndo alikuombea istighfar. He? Imekuwaje basi? Nilikusengenya duniani. Kwa hiyo pia ni nzuri, sio bwana eh? Lakini sharti ikiwa una wasiwasi na yule muhusika. Lakini kama huna wasiwasi naye, mwendee mwambie Sheikh, mimi naomba unisamehe. Alafu tabia hiyo uiache, usije kusema ala, kumbe kila ukimharibia unamwombea msamaha na dua kama kazi. Hapana. Sisi Waislamu wa zama hizi tunaongea sana na tunasengenyana sana, tuache Waislamu.
Turudi kwa Allah Waislamu. Kwa hiyo mada yangu ya leo ilikuwa dhambi ambayo Allah hawezi kuisameh mpaka usamehewe na kiumbe wake. Na tukasema dhambi yenyewe ni dhambi gani? Tuko tayari kuanzia hapa tukawafuata watu ambao tuliwako. Sote sisi tunafanya madhambi hayo, sote sisi tunafanya madhambi hayo. Aisha mke wa Mtume mtukufu, mwanamke mbora. Mtume siku moja anaulizwa, ayu nasi ahabbu ilaik, ni mtu gani unayempenda namba moja? Akasema Aisha, mke wangu Aisha, namba moja dunia nzima. Wakamwambia Rasulullah, tukusudie wake zako, tunakusudia sisi hawa masahaba. Akasema abuha, basi kama mkusudia wake zangu mnakusudia hawa masahaba wengine, basi ninayempenda namba moja katika ulimwengu huu ni baba yake na Aisha, ambaye ni nani? Abu Bakar Siddiq. Siku moja alimsengenya Bibi Sofia mbele ya Mtume, alikuwa mfupi. Sasa kimbirikimo tu iko, unafanya nini hicho? Mtume asema hakika umechuma madhambi mazito, umemsengenya. Hayo yapo siku hizi tunaambiana sisi, si ndio bana? Mtu kidogo ana masikio marefu anaitwa masikio, mtu ana kichwa anaitwa bichwa nini, bichwa maji. Mwenyewe ajui kama unamta bichwa maji ujue, ndio unamsengenya ujue. Lakini duniani unajiona we mjanja ujue, lakini akhera anachukua mema yako taratibu hivi hivi, Sheikh. Kama huna mema, madhambi yake yatachukuliwa na kupewa nani? Wewe. Tuko tayari tukaomba watu jamani? Inshallah. Twendeni tukajitafakari, na mimi nikiwa miongoni mwenu. Nani katika sisi tushaye kumsengenya na kumharibia heshima yake? Ukishakumbuka ni wawili, watatu, watano, 10, kisha watafakari nani ambao unamwona ukimwambia hana tatizo mnamalizana, na yule unamuhisi huyu bana ta anangenga kidogo huyu, na inaweza kawa ni ugomvi zaidi na nikaongeza chuki. Basi hakikisha kila ukiomba istighfar na yeye umuombee istighfar. Pamoja Waislamu, Allah tunakuomba utakase nafsi zetu na mioyo yetu. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma innana dhalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna ikhwanana mutahabbina fika. Allahumma ba'id bainana wa baina al-ghibati wan-namimati kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib, wa ba'id bainana wa baina ar-riya'i was-sum'ati kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib. Allahumma zidna ilman walhiqna fahma. Allahumma rzuqna al-ikhlasa ya arhamar rahimin. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا من موجبات الندامة. اللهم يا أرحم الراحمين إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ردنا إليك ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.